Na nikawa nasema siku moja Mungu akinisaidia na mimi nitakuja kwenda Dar es Salaam. Nzuri, nikampata mama mmoja anaitwa Mama Jackie, akanipa kazi ya kuosha vyombo, alikuwa ni mama ntilie pia kwenye shimo. Kwa hiyo akanitupa na kamba, amenifunga kamba kwenye mikono.
Endelea baada ya kuongea na Mungu wako.
Baada ya hapo nikasubiri kufa.
Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo tumetembelea Ubungo anapoishi mtumishi wa Mungu na mwimbaji wa nyimbo za Injili Andrew Kiwelu. Ana stori ya kutatanisha ya maisha yake mpaka hapa alipofikia kuwa mtumishi wa Mungu aliyekamilika, lakini mikasa na visa mbalimbali vya kuumiza alivyopita navyo huko nyuma anakwenda kutusimulia. Kaa na sisi kwenye kipindi chako cha Mpaka Home uweze kufahamu. Nyuma ya kamera anaitwa Zakaria, amesababisha hii picha ambayo imenyoka kama rula. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume. Twende pamoja. Odi. Mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Mambo vipi?
Safi sana bwana.
Salama kabisa.
Salama kabisa bwana.
Bwana, tumekutembelea leo.
Aise, karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana bwana. Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kipindi chako cha Mpaka Home tumetembelea maeneo ya Ubungo anapoishi mtumishi wa Mungu. Atajitambulisha jina lake ni nani?
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Andrew Kiwelu, ni mchungaji lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Yeah.
Tumeona leo tukutembelee mpaka nyumbani kwako.
Nimeshukuru sana na nimewakaribisha sana na mmepata bahati kwa sababu safari zimekuwa nyingi za kwenda hapa na pale kwa ajili ya Injili, lakini leo basi imempendeza Mungu na nyinyi leo Global TV mfike hapa.
Asante. Mama watoto yuko wapi?
Mama amesafiri kidogo kwa sababu kulikuwa kuna tatizo limetokea kidogo kule Kenya, na mimi nilioa Kenya. Kwa hiyo tuliona tugawane, mimi niende kwenye mambo mengine na yeye aende kule kwa ajili ya kuwakilisha kwenye ule msiba. Kulikuwa kuna msiba ulitokea kule kidogo.
Wa ndugu yake.
Ya, kuna msiba wa ndugu yake wa mbali kidogo. Sasa unajua wenzetu wa Kenya pia kuna wale watu ambao hata akifa yule mtu wa kule lazima ni mtu wetu. Ya, kwa hiyo basi kabidi nimruhusu aende na mimi niendelee na masuala ya Injili.
Jumba kubwa kama hili unaishije peke yako?
Mimi siishi peke yangu, naishi na mke wangu na tuna watoto pia, mtoto wetu mmoja na mdogo, lakini pia tuna watu ambao tunaishi nao. Kwa hiyo naishi na mke wangu. Kwa hiyo hakuna shida yoyote ile.
Leo nimekukuta peke yako lakini.
Yeah, umenikuta peke yangu na ndio maana nimekwambia kwamba kuna mke wangu ametoka, lakini pia kuna watu wengine wameenda kufanya majukumu mengine. So unajua ni kazi na ni katikati ya wiki, ni wiki ndio imeanza anza hivi.
Na kwa nini unapenda kutumia chumba hiki? Maana tumepita sebleni pale nikaona umetupitisha, utuambia tuneni kwenye chumba changu ambacho huwa napenda kutulia.
Nafikiri unaona kuna Biblia, kuna vitabu, kuna mambo kadha wa kadha na kuna vitu vingine viko kule baadaye watu mtazamaji ataona. Hiki ni chumba changu cha pekee ambacho nikikaa hapa sitaki mtoto, hata mke wangu kuja huku ni kwa mbinde sana, ndio maana sijawapitisha huko kwingine, sababu ni chumba changu cha kujisomea, ni chumba changu cha kumsikia Mungu, ni kama madhabahu ambayo nimeweka kwamba nitakuwa naongea na Mungu hapa, na ndio maana nimeona leo niwakaribishe hapa. Na najua kutoka hapa Global TV hamtabaki kama mlivyo, nakwambia.
Asante sana, tutapokea. Mtumishi wa Mungu, mambo mengi yamepita na kila binadamu ana ratiba zake na wakati wake. Unapokuwa unaamka asubuhi, ni kitu gani cha kwanza huwa unafanya?
Cha kwanza mimi huwa nakuwa na maombi ya usiku. Nakuwa naanza maombi ya usiku, naomba kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Na saa 9 nalala kidogo, alafu saa 11 kamili naamka tena kwa ajili ya kuomba. Naomba mpaka saa 12, alafu hapa nitaanza zoezi kidogo na nini na nini na nini na mambo ya hapa na pale, na kujiandaa kama kuna shughuli natakiwa kutoka basi natoka naenda kunakotakiwa kwenda, lakini kama sitakiwi kutoka basi nabaki hapa hapa nyumbani na niendelee kumsikiliza Mungu na kufanya shughuli tu za hapa. Pale nje simuona kuna garden, kuna nini ambapo naweza nikaenda pale nikamwagilia mwagilia, nikatengeneza tengeneza angalau vitu viweze kukaa vizuri. Yeah.
Na ni kitu gani cha kwanza kinakuwa kama kifungua kinywa?
Unamaanisha nini?
Yaani asubuhi.
Asubuhi cha kwanza kifungua kinywa changu ni maombi. Alafu baada ya hapo nakuja napewa uji, na baada ya uji kwenye saa 4 sasa napewa chai.
Kama mtoto tu.
Ya, ndio hivyo, mimi ni mtoto tu, mwanaume ni mtoto.
Hongera sana.
Asante sana.
Na mchana ikoje kwenye masuala ya chakula?
Mchana kama natakiwa kula, kwa sababu mara nyingi nakuwa kwenye maombi. Kama hivi leo niko kwenye maombi, mmenikuta niko kwenye maombi, na ndio maana hamjakuta chochote kiko hapa. Niko kwenye maombi, na maombi nimeanza tarehe 15 na nitamaliza tarehe 30.
Yani mwisho wa mwezi huu. Kwa hiyo mchana nakuwa sili, lakini kama nakuwa kuna chakula natakiwa kula, mimi napenda sana ugali. Mimi ni mtu wa Iringa, napenda sana ugali na nyama za kukausha kausha, lakini kama sio nyama, mboga za kukausha kausha, napenda sana michemsho michemsho, mboga za majani zile michemsho michemsho.
Baba mchungaji na mishomsho.
Ya michemsho ile ndio inakuwa ina afya zaidi. Ya.
Na usiku huo unaimaliza vipi kwenye upande wa dina?
Usiku mimi sipendi sana kula, naweza nikala kitu kadogo labda wali na nikapata na matunda kidogo pale, lakini pia kama nitapata tangawizi kidogo na tukaranga karanga tu hapa na pale kwa ajili ya kujenga afya ya mwili vizuri, basi nakuwa nimelala.
Na kwa nini upendi kuionyesha nyumba yako watu wakaiona ilivyo? Na ina vyumba vingapi?
Nyumba hii ina vyumba 4 na sipendi sana mambo yangu mengine watu wakayajua na nini na nini. Mimi sipendelei sana, na ndio maana napenda sana mtu kwa mfano kama nyinyi mmekuja na waleta kwenye chumba kama hiki, kwa sababu tungekaa pale sebleni shughuli yake sio ndogo. Kuna watu wanaopiga simu, kuna watu wanaokuja wanagonga, wanataka maombi na vitu vingine. Kwa hiyo sipendi sana. Kwa hiyo sipendi sana hasa mimi vitu vyangu kujulikana kwa watu wengi. Yeah.
Sawa. Kila binadamu ana mapito ambayo amepita. Mtumishi, hebu tupitishe kwenye mapito ambayo yashawahi kupita yakakuvunja moyo kabisa.
Cha kwanza namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kunipa neema ya kuweza kufika hapa, lakini pia niwashukuru sana Global TV. Mmekuwa ni watu ambao mmetusupport sana na kutushika mkono na story kama hizi kuzifikisha kwa watu na watu wakapata uponyaji. Kwa hiyo nawashukuru sana Global TV. Na mapito yangu kiujumla, mimi nimezaliwa kwenye familia ya watoto 6 na familia ya mzee Hamisi Kiwelo pamoja na mama anaitwa Elizabeth Makinya, na tumezaliwa watoto wa kiume wote. Na kwa bahati mbaya ama nzuri, mimi ndio lango, yani mimi ndio mtoto wa kwanza. Kwa hiyo nielezee kidogo maisha yetu yalikuwa maisha mazito sana kule ambako nimetokea kwa wazazi. Ni wazazi ambao hawakuwa na baskeli, wazazi ambao hawakuwa hata na pikipiki, wazazi ambao hawakuwa hata na mfugo.
Ndio.
Ya, kwa hiyo maisha hayo tuliyapitia ni magumu sana. Ikafikia wakati mwingine tunaenda shule hakuna chakula. Mimi na wadogo zangu ambao wamenifuata, wakati tunapita, unajua kule nyumbani kuna pombe inaitwa Komoni. Mimi ni mtu wa Iringa, nimezaliwa mkoa wa Iringa, wilaya ya Mufindi, lakini kuna kijiji kinaitwa Mapanda. Sasa wakati mwingine wakati tunaenda shule ama wakati tunarudi tunakuta kule kuna pombe inaitwa Komoni. Watu wa Iringa wanajua kuna pombe inaitwa Komoni, na ile pombe wanakuta wanaichuja, kuna kitu kinaitwa machicha ambayo wanaweza kumwaga mahali fulani kama jalala. Sasa unajua njaa inapokuuma, chochote kinachokuja mbele yako unaweza ukala. Kwa hiyo pamoja na kwamba sisi tumeokoka, lakini tulikuwa inafika wakati tunachukua yale machicha ya pombe tunayachukua kwa ajili ya kula ili angalau tumbo liweze kukaa vizuri. Hiyo maisha yale yakanichosha. Baadaye nikaamua kutoroka nyumbani. Nikatoroka nyumbani, kwenye akili yangu nasema mimi ndio baba, mimi ndio mkombozi wa wadogo zangu, mimi ndio mkombozi wa wazazi wangu. Kwa hiyo nikiendelea kukaa hapa kuna maisha hayataendelea. Kwa hiyo kwenye akili yangu siku moja kuna mjomba wetu alikuwa anaishi Dar es Salaam. Alikuwa anaitwa James, na nashukuru Mungu alitangulia mbele za haki pia, ambaye alikuwa anaishi Dar es Salaam. Kwa hiyo alikuwa akija Iringa kule kijijini, anakuja akiwa na hali nzuri sana. Anakuja akiwa amependeza na mavazi, anakuja anatuletea pipi, wakati mwingine analeta sukari. Lakini ukimuuliza mjomba unatoka hapa, anasema ninatokea Dar es Salaam. Kwa hiyo kwenye kichwa changu kwa haraka haraka akili yangu ikawa inawaza Dar es Salaam, na nikawa nasema siku moja Mungu akinisaidia na mimi nitakuja kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo nikaanza hatua ya kuchukua nikaanza jukumu la kuchukua hatua ya kutoka pale tulipo kijijini pale Mapanda, nianze kufika at least nifike Iringa mjini, na baadaye Mungu akiniwezesha niweze kufika Dar es Salaam.
Na ulikuwa na pesa za kuweza kufikisha Dar es Salaam?
Sikuwa na pesa ya aina yoyote. Nilitoka kwa imani na tulikuwa tunatembea mguu kwa sababu ni siku nyingi kidogo, miaka ya 2000 ni siku nyingi, ni miaka ya 2000. Kwa hiyo nikaanza kutembea ya mguu. Nakumbuka nilitembea ya mguu, nilitoka jioni ili wazazi wasijue kwamba niko wapi. Nikatoka jioni nikatembea ya mguu mpaka kijiji kinaitwa Igeleke. Usokame nikafika mahali, kwa sababu sikuwa na ndugu, sikuwa na nani, ikabidi nilale kwenye kilabu. Kunajua kuna vilabu kule, vilabu vya pombe, vilabu vya pombe.
Vilabu vya pombe.
Na kwa sababu pia mimi nilikuwa napenda sana muziki, kwa hiyo nikaona kuna mahali kuna muziki, nikasema hapa, kwa sababu sina mtu yoyote ambaye anaweza kunisaidia, nikamuomba na nikalala. Ikabidi nilale kilabuni. Na unakumbuka kipindi kile, enzi zile za miaka 2000, kulikuwa na stori za wachuna ngozi.
Kwa hiyo kulikuwa kuna kila mtu anaogopa, hawezi kumkaribisha mtu nyumbani kwake, na wewe huwezi kwenda tu kwa mtu tu hivi usiomjua. Kwa hiyo nikaona hapa mimi pona pona yangu nilale kilabuni, na nikishalala kilabuni asubuhi kukicha nitaanza kuuliza watu kwamba natafuta kazi.
Kuogopa kuchuna ngozi kwa maana ya usiku.
Ile nilikuwa naogopa, lakini nilikuwa namwambia Mungu naomba unisaidie, kwa sababu nia yangu Mungu anaangalia kule nilikotoka, naangalia maisha ya kule nyumbani. Kwa hiyo nilisema liwalo na liwe, lakini huku nikimwamini Mungu kwamba sitafanyiwa kitu kibaya. Kwa hiyo nilikuwa naogopa, lakini huku nasema nitafanya nini? Mimi ndio mwanaume, mimi ndio baba, mimi ndio kaka, wadogo zangu watano nyuma wananiangalia mimi. Nikiogopa itakuwaje?
Vipi, ulifanikiwa kufika Dar es Salaam?
Kiukweli Dar es Salaam nilikuja nikafika, lakini ilichukua muda mrefu sana. Na pale nilipokuwa nilienda nikapata kazi ya kuchunga ng'ombe, na baadaye nikaanza kuteswa mshahara. Nakumbuka kipindi kile nilikuwa nalipwa shilingi 2000. Mshahara nilikuwa nalipwa 2000, nikajikongoja nikafanya miezi kadhaa, baadaye nikatoka nikaenda kuna kijiji kingine kinaitwa Igomtwa, nikaenda nikapata kazi ya kusaga mashine pale nilikuwa nalipwa shilingi 3000. Na baada ya pale sasa nilitembea ya mguu kutoka Igomtwa mpaka Iringa mjini, mwendo wa siku 3. Nikatembea ya mguu siku 3, mvua inanyesha, sina kitu, nimepata hela kidogo, lakini nimewekeza kwamba hiki kiasi nilichokuwa nacho kitanisaidia nikifika Iringa mjini niweze kikanisaidia kufika Dar es Salaam. Na baada ya kutembea kufika Iringa mjini, nikafikia pale mahali panaitwa, kuna mahali panaitwa Mashine Tatu. Pale Mashine Tatu sasa hivi kuna soko kubwa, lakini kulikuwa kuna jalala kubwa sana zamani. Na nikafika pale kuna watoto wa mitaani, nikaanza kujiunga na watoto wa mitaani. Tukaanza kukaa pale, nikaanza kula mikate pale, upande mwingine imeoza, upande mwingine uko sawa, maparachichi mengine yako vizuri, mengine yako vibovu.
Na toa jalalani.
Natoa jalalani. Unajua kipindi kile kulikuwa kuna yale magari ya manispaa, unakuta wamekuja kuliweka kama tela fulani ambalo la kutupa uchafu. Kwa yale ndio ilikuwa tunaingia mle ndani, tunachukua yale, tunaangalia mikate iliyotupwa, nguo zilizotupwa, viatu vilivyotupwa. Kwa tunakutana na vyakula mle, na kwa bahati nzuri mimi sikuwa na nguo, nikakutana mle na nguo fulani japokuwa zilikuwa zinitoshi, basi nikakutana na nguo nikawa navaa. Na baada ya hapo sasa nikaanza kwenda asubuhi, jioni nafika nalala pale, lakini asubuhi naenda kutembea kwa watu kutafuta kazi. Na kwa bahati nzuri nikampata mama mmoja anaitwa Mama Jackie, akanipa kazi ya kuosha vyombo, alikuwa ni mama ntilie mahali panaitwa Mwembe Togwa. Kwa hiyo baada ya kukaa pale nikapata hiyo kazi, na baadaye baada ya kufanikiwa pale nikafanikiwa kupata kazi nyingine ya kuchunga ng'ombe. Na nilifanya pale kwa muda kidogo. Baadaye sasa akatokea mtu ambaye alisema ni ndugu yake na watu wa nyumbani. Akasema bora nimekuona, kwa sababu alikuwa ni mfanyabiashara wa vilago. Vilago nafikiri kama unajua ile mikeka tunasema, lakini Iringa kule tunaita vilago. Sasa alikuwa ni mfanyabiashara, akasema babu yako na wazazi wako walisema kama nikikuona, nikikutafuta, nikikuona nikwambie wanakutafuta sana nyumbani. Kwa baada ya hapo nikamwambia kama unatafuta nyumbani basi ngoja turudi, lakini nenda kwa bosi wangu, nenda umueleze bosi kwa habari ya mimi kufanyaje kurudi. Na kweli yule mtu alifanikiwa, akamfuata bosi akamueleza. Basi tukafunga safari ya kuondoka. Siku hiyo nakumbuka tulikosa gari, basi tukapanda magari ya mnada mpaka kwenye kijiji fulani kinaitwa Masege.
Safari ya kurudi nyumbani.
Safari ya kurudi nyumbani, sio Dar es Salaam tena. Safari ya kurudi nyumbani, kwa sababu huyu ameagizwa. Nakumbuka ni mtu mzima na ambaye siwezi kumkatalia, siwezi kumpinga, siwezi kutoroka, na ndo amenikuta. Na kwenye kijiji cha Masege, ndugu yangu, siwezi kusahau yalitokea mambo makubwa na mazito ambayo kwa kweli mpaka leo kila nikikaa nikitafakari lile swala nasema kama si Mungu aliyeingilia kati maisha yangu, inawezekana mimi na wewe leo tusingefahamiana. Kwa sababu tulifanikiwa kupanda gari tukafika pale, tulikuwa na mtoto wake huyo ambaye namuita babu, tulikuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa anaitwa mjomba wake. Tukafika pale kwenye mnada, tunasubiria sasa, tusubiri gari kwa sababu zinakuja jioni, gari ya kwenda kijiji cha Mapanda, ambazo zile basi zilikuwa zinaitwa Mwafrika. Watu wa Iringa wanaelewa mabasi ya Mwafrika, wanayajua vizuri. Kwa hiyo katika zile harakati mnada ilikuwa inafanyika kwenye viwanja vya mpira. Kwa hiyo ulifanyika kwenye kiwanja cha mpira na tukafika mahali tukakaa, lakini wenzangu wakaondoka, wakaanza kutembea kwenda mahali fulani kwa upande mwingine. So unajua kwenye mnada wanatembea kwenda kuangalia vitu vingine, kama wanaweza wakapata labda mavazi ya kupeleka nyumbani na mahitaji mengine mengine. Mimi nilikaa pale nikaona njaa inaniuma. Nikaamua kutoka pale nilipo, nikawafuata mpaka kule nianze kuwatafuta wapi wameelekea. Lakini nilipofika kwenye mwisho wa uwanja nikakuta wamenunua chakula wanakula.
Wewe wamekuacha.
Mimi wameniacha.
Kwa hiyo nikawaza, kwa nini wamenibagua? Nini shida, ni nini? Ni kwamba ni nini? Kwa mimi nikaona, kwa sababu pia nilikuwa na kiasi, kumbuka nilichokuwa nimejiwekezea kidogo kama mshahara kinisaidie.
Kama mshahara.
Nikaamua kununua chakula ambacho nakumbuka kulikuwa kuna kande za mahindi mabichi na maharage. Nikanunua, nikaanza kula. Na baada ya dakika kama 15 20 walikuja mbele yangu vijana kama 6 au 7 wakiwa wamebeba mapanga, wakiwa wamebeba mikuki, wakiwa wamebeba virungu. Na wakati na washangaa walinibeba tu kwa haraka haraka, wakanipeleka mpaka pale walipo pale wale watu ambao nilikuja nao kutoka Iringa mjini. Ya sasa mimi najiuliza maswali. Yani nini kimetokea? Imekuwaje? Au ndo wachuna ngozi ama ni nini? Lakini baadaye nikashangaa nimefikishiwa pale. Na baada ya kufikishiwa pale nikakutana kuna watu wengine wamechukuliwa, wale wa vijijini wamechukuliwa, wako pale vijana wamefika sasa kama 10 na wale.
Unawajua
Siwajui kwa sababu pale sio nyumbani, lakini wale niliokuja nao ndio wale waliowaita hawa. Kwa hiyo walichokifanya wakanichukua pale, kulikuwa kuna msitu katikati, kuna barabara, huku kuna msitu mkubwa sana, lakini huku ndo kuna uwanja wa mpira. Kwa hiyo walinichukua pale wakanipeleka kule polini pamoja na hawa niliokuja nao, yule babu na mtoto wake alikuwa wa kike na mwingine alikuwa wa kiume, wakanipeleka polini. Na kule polini nilikuwa na nguo, nikafungwa kamba za mikono, nikafungwa kamba za miguu, nikapigwa isivyo kawaida, pigwa sana pale vijana wenye mapanga, lakini
wale vijana wenye mapanga. Na vipi wale waliokuchukua kwamba wanakurudisha kijijini kwa wazazi wako?
wako hapo pia, wako hapo, yani
Hao wametekwa au wao ndio wanasimamia hilo jukumu?
wale ndo wanasimamia lile jukumu mimi kupigwa na kuteswa.
Wewe upigwe, uteswe,
Na nilipoona kama mbona hawa watu hawanitetei, nikajaribu kujitetea kama mwanadamu. Nakumbuka nilikuwa nimevaa bukta na nguo zingine zilikuwa nzuri nzuri, walipiga wakachana zile nguo zingine, na baadaye wakanifunga kamba wakaniangusha chini, na baadaye wakapiga nikajifanya kama vile nimezimia. Kwa baadaye nilipoona kama hawa watu wameona kama huyu mtu amemmaliza, nikaamua kusimama nijitetee, kamba ya mguuni imefunguka nikimbie. Ndipo alipokuja jamaa mmoja akanipiga na teke la kwenye kifua, nikaanguka chini. Na hapo ndipo walipoanza kupiga. Hata nikikuonyesha hapa sasa hivi nina panga kubwa sana hapa, hii suruali haitoki. Lakini nina panga, nilipigwa hapa panga kubwa sana kwenye mguu, kubwa sana liko hapa. Niliwahi kusimulia kwenye media nyingine, wanajua hii story. Sasa nilipojaribu kibua nikaanguka chini, wakanipiga zaidi, wakanikata mapanga, unaona hata hiki kidole, hiki kidole kilikatwa panga, sio kwamba kama unaona, lakini kilikatwa panga kama unavyokiona. Unaona vidole vingine viko vizuri, lakini hiki kama unavyoona hivi lilikuwa ni panga ambapo yalikuwa sasa ni maumivu makali na nini. Kwa walichokifanya wakanipeleka mbele zaidi ya ule msitu. Na walivyonipiga zaidi, unajua mwanadamu inafika mahali kama unapiga mwili unakufa ganzi. Kwa ya maumivu siyasikii.
maumivu ya sikio,
Wamepiga mgongoni huko na makovu, wamepiga mpaka baadaye sasa yani wapige tu sasa. Nikasema Mungu, kama hawa umeruhusu wapige basi wapige tu, kama wakitaka kuua basi na wewe niue.
au kupiga kelele kwa maana ya kuomba msaada wa watu wakusikia kelele zako waje kukusaidia?
Kumbuka ilikuwa ni msituni, ni msitu ni mkubwa sana, ambapo walinichukua barabarani kiasi kwamba ni mita kama 500 kutoka kwenye barabara kubwa kwenda huko ndani kwenye msitu. Kwa hiyo sasa kupiga kelele, na pia walikuwa wanakataza usipige kelele, kwa sababu ukipiga kelele ndio tunaongeza zaidi.
Akukwambia wanakupiga hivyo kwa sababu ya kitu gani?
Hawakunieleza chochote kwamba nimefanya nini, na mimi nauliza nimefanya nini, nimekosea nini? Kama nimekosea basi naomba mnisamee. Lakini hakuna mtu alikuwa anaongea. Wengine wanasema mjinga, wengine wanatukana kwa vyovyote wanavyoweza kutukana. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kuona nimepoteza kumbukumbu, nimepoteza fahamu, wakaona sasa huyu mtu hakuna chochote anachofanya. Wanafanya hivi mikono, mikono inaenda, wanapiga, sisemi naumia, wala siwezi kuweka mkono kwamba basi natosha na maumivu. Wakaona huyu mtu amefanyaje? Amepoteza maisha. Kwa walichokifanya, nilichokisikia kwenye kumbukumbu zangu, nilisikia nenda ukalete jembe na chepe tuchimbe tumfukie.
Walitaka mpaka kukufikia.
Nakwambia hivi, nikikumbuka hilo tukio moyo wangu unaniuma sana. Na ndio maana siwezi kumwacha Mungu.
Pole sana.
Na ndio, asante sana. Bana, unaona kama najifungia mara nyingi kwenye chumba hiki, na tafakari, nasoma habari za Mungu, na tafakari uwepo wa Mungu, nakumbuka kule ambako Mungu alinitoa.
Walienda kuchukua chepe na kuja kukufukia.
Walienda kuchukua chepe, waliokuja kunifukia, wakaanza kuchimba wakiwa wameniweka pembeni. Walipochimba wakafikia, tuseme kwa kukadiria, wakafikia kama futi 4 au 5 hivi.
Futi 4 au 5, ikasikika honi ya gari. Kwa sababu tulikuwa tunategemea honi ya gari ikisikika kule ndio gari ambayo kumbuka ni moja tu inayopita kwa siku, ambayo inatakiwa kutuchukua kwenye kile kijiji kutupeleka kwenye kijiji cha nyumbani ambacho ni kijiji cha Mapanda. Kwa iliposikika ile gari imepiga honi, wakasema huyu tumeshammaliza, cha msingi tumtupie kwenye shimo. Kwa wakanitupa na kamba, wamenifunga kamba kwenye mikono na kamba za miguu, wakanirushia kwenye lile shimo hivyo bila kujali, wakiwa huko juu, wakanitupia kwenye shimo. Kwa hiyo nikiwa pale kwenye shimo ninawaza, sasa nikifa hapa, mama yangu alisema atasema niko wapi, kwa sababu sikuaga kwamba naenda wapi, itakuwaje wadogo zangu, itakuwaje, itakuwa simanzi kubwa, itakuwa ni kilio kikubwa sana kwa mama. Kumbuka mimi ni wa kwanza, kwa mama itakuwa maumivu makubwa. Lakini namuuliza Mungu, Mungu, kwa nini? Yani kwa nini nitoke kule? Sijaiba kitu cha mtu, sijafanya chochote. Kwa nini unichukue kutoka kule na nije nifie hapa kwenye shimo? Kosa langu ni lipi? Kwa hiyo baadaye nilipogundua kwamba siwezi kujibishana na mtu yeyote, nikaanza kuomba toba kwa Mungu, kwamba Mungu, kama kuna chochote ambacho nilikosea, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, naomba unisamehe, uwasamehe pia walionifanyia haya. Mungu, hawajui wanalolifanya, naomba unisamehe.
Hii ni Mpaka Home hapa Ubungo kwa mtumishi wa Mungu Andrew. Anaendelea kuelezea mkasa ambao ulitaka kupoteza maisha yake. Wamemfunga na kumtupa kwenye shimo. Kwa bahati nzuri honi ya gari ikaja kumuokoa. Watu wakiwa wanakimbilia gari na yeye akiwa ndani ya shimo anaomba toba. Nini kiliendelea baada ya kuongea na Mungu wako?
Baada ya hapo nikasubiri kufa, kwa sababu sioni msaada, na nilitegemea hakuna mtu yeyote ambaye aliona lile tukio, na wote wamenikimbia na wameniacha pale. Na majira yalikuwa kama kwa kukadiria ni kama saa 2 usiku kuelekea saa 3 hivi. Sasa hiyo sasa imeshafikia kwenye majira ya saa 2 kuelekea saa 3. Lakini nikiwa nimekuelekea kwenye saa 3 kwa kukadiria, kwa sababu sina saa, lakini nakadiria. Na baadaye nilianza kusikia kwa umbali sana kama miti inatikisika na majani. Kwa hiyo kwenye akili yangu mimi ninaposikia miti inatikisika na majani, kwa akili yangu nasema inawezekana simba, inawezekana ni wanyama wakali wamekuja, au inawezekana wametumwa watu wale ambao waliniacha hapa kwamba waje wachunguze, kama sijafa waweze kunimalizia. Na pale ndo nililia machozi, nikaomba toba sasa, nikaambia Mungu, niko tayari, naomba unipokee mbinguni. Nilikaa pale kama dakika, kama wakati nasikia majani yanatikisika kuja, kama tuseme kama dakika 2 na nusu 3, nikasikia sauti, mtu amesogea mpaka pale nilipo. Kwa niliposikia amesogea sasa kwa uoga, nikaamua sasa hata nisijitikise kwa chochote ili wasije wakanimalizia. Kumbuka nimemwambia Mungu niko tayari kufa. Najua kifo sio mchezo, lakini pia mtu amekuja nisijui ni nani na naogopa tena kufa. Kwa hiyo baada ya pale niliitwa. Sijui yule mtu ilikuwaje, lakini niliitwa. We kijana, we kijana, usiogope. Kama uko hai usiogope. Mimi niliona mchana wakati wanakutesa, nikaogopa kwa sababu walikuwa wengi na mimi nilikuwa peke yangu. Kwa hiyo nimekuja nikuokoe, kwa hiyo usiogope. Nikajitikisa, na baada ya kujitikisa akashuka mpaka kwenye lile shimo, akapambana, akanibeba. Akanibeba kwenye bega. Kwanza alinikata kamba, akanibeba kwenye bega kwa sababu nina damu kila mahali kwenye miguu na sina nguo, ni nguo zimebaki ile bukta na shati imechanwa na damu ziko kila mahali. Kwa hiyo akanichukua pale mabegani akanipeleka kwa mwenyekiti wa kijiji. Hapo
Na ilikuwa kijiji gani?
kilikuwa kijiji kinaitwa Masege. Kule kule Iringa Dabaga kuna kijiji kinaitwa Masege, pale waliponiacha kwenye ule mnada. Kwa hiyo akanipeleka kwa mwenyekiti wa kijiji na akatoa taarifa na kwamba aliona nini akafanya nini, na baadaye akaamua kunihifadhi pale. Asubuhi sana wakachukua punda na tela la matairi. Kuna kule vijijini kuna matela yale ya matairi yale na punda, wakaweka ile punda wakaweka, wakaniweka kwenye tela wanipeleke mpaka hospitali fulani ya mission inaitwa Usokami.
Kwa hiyo nikapelekwa mpaka kule, nikaanza kupata matibabu, na baada ya kuanza kupata matibabu nakumbuka nilikaa ili kuja kukaa sawa, ilichukua kama mwezi mmoja hivi kuja kukaa sawa. Lakini kwenda kule baadaye, baada ya kupata sasa fahamu vizuri, wakaanza kuniuliza kwamba nimetokea wapi na nyumbani ni wapi. Kwa hiyo nikaanza kuwaelezea kwamba mimi ni mtoto wa fulani, nimetokea kijiji fulani na ilitokea 1 2 3 4 5. Ndipo hapo sasa walipotuma mtu aende mpaka nyumbani, aende akatoe taarifa nyumbani kwamba wamemuona mtoto ambaye anaitwa fulani fulani yuko hospitali. Ndio sasa mama yangu na wadogo zangu na watu wa karibu na babu zangu wakaja sasa hospitali kwa ajili ya kuja kunichukua.
Siku ya kwanza ulikutana na wazazi wako ukiwa bado hospitali, ilikuwaje?
Machozi yalikuwa mengi sana sana, yani hata unajua nikisimulia nasikia kama nataka kulia. Machozi yalikuwa mengi sana. Alafu na wazazi wangu unajua kwa hawaamini kama huyu ni mtoto wetu ambaye tulikuwa tunamtarajia. Hatukutegemea kwamba atakuwa hivi. Lakini kingine ambacho kilikuwa kinawaliza ni nini kimempata. Aliondoka nyumbani, ni nini? Alikutana na wachuna ngozi? Alikutana na nani ambao walisababisha iwe hivi? Kwa baadaye, baada ya kunyamaza, niliwaelezea na kilichonikuta, nilikuwa wapi na kwa nini niliamua kuondoka. Wakalia sana, na baadaye wakajua mtu aliyefanya hivyo, na baadaye basi wakanichukua kwa ajili ya kurudi nyumbani. Na wakachukua jukumu la kwenda kumuuliza yule mtu kwamba kwa nini alifanya vile. Wakasema, yule mtu akasema huyo mtu aliiba. Na baadaye kwanza alianza kukataa kwamba hajanipiga, hajafanya chochote, hajaruhusu watu wanipige, lakini baadaye akakubali kwa kutishiwa tishiwa kwamba anaweza akalogwa, anaweza akafanya chochote.
Alitishiwa na nani kwamba anaweza kalogwa? Na wewe ulikuwa ndiye ambaye ulimtambua yule mtu ni nani na kuambia wazazi wako, au ilikuwaje?
Mimi nilimtambua kwa sababu niliwaelezea kisa kizima. Nilitokaje nyumbani nikafika wapi, na nilipofika mjini nani alikuja kunichukua. Na kumbe yule ni ndugu yao, ni ndugu kwa upande wa mama. Kwa hiyo ndio nilimuelezea kwamba ni mtu fulani, na yeye ni kama vile ni mjomba wake wa mama yangu mzazi. Ni mjomba wake. Kwa hiyo akaenda kumuuliza ni mjomba wake, kwa nini mjomba umefanya mambo kama haya? Lakini baadaye ndio hivyo.
Mambo yote ulifanyiwa na mjomba wako, dada yake,
Na ni babu yangu, sababu ni mjomba wake na mama yangu. Ni mjomba wake na mama yangu mzazi.
wewe unamuita babu.
Namuita babu.
Baada ya kumtaja na kwenda kumfuata wazazi ilikuwaje?
Wakamuuliza akakataa, lakini kule kijijini unajua kuna watu wengine wameokoka, lakini kuna watu wengine hawajaokoka. Kwa kuna watu, kwa mfano upande wa babu yangu alimtishia sana, akanambia basi kama unakataa kwamba kufanya chochote kwa ajili ya huyu, wacha tuache kama lilivyo, lakini litakalo kutokea tusije tukalaumiana.
Imani za kishirikina zikachanganywa hapo, kwa maana ya kusema kwamba atalogwa.
Nikachanganywa hapo ya kwamba atarogwa. Lakini kumbuka mimi na mama yangu tumeokoka na sisi tumeokoka, lakini babu yangu yeye hamjui Mungu huyu ambaye tunamtumikia. Kwa yeye anajua Mungu wake. Kwa baada ya pale baadaye ilibidi yule bwana akubali. Na baada ya kukubali basi kesi ikaenda mahakamani, na kule mahakamani mahakama ikashauri kwamba lile swala tulisuluhishe kindugu. Kwa hiyo tukasuluhisha kindugu, na mimi nikatoa msamaha, nikasema nimemsamehe, mwacheni. Na nyinyi wazazi wangu msameheni, mwacheni.
Je, alionyesha kuguswa na kitu alichokufanyia, kwa maana kwamba kujutia kile ambacho alikufanyia mjukuu wake?
Kuonekana kujuta kwa sababu cha kwanza aliona kama amepata hasara, kwa sababu yeye alikuwa na imani za kishirikina. Na kwa mganga alikuwa ameenda, kumbe baadaye tulikuja kujua alikuwa ameenda kwa mganga, na akaambiwa kwa mganga, ili ufanikiwe kwenye biashara yako na kwenye mambo yako yote ni lazima umtafute mtu fulani auawe ndio biashara yako iweze kwenda vizuri. Kwa yeye pale alikuwa anajuta kwamba hakutekeleza masharti ambayo mganga alimpa. Na kumbe Mungu si mwanadamu, Mungu hakutaka niweze kuangamia pale. Alikuwa anajua kwamba baadaye kama leo, nani angejua kwamba ningekuwa mchungaji?
Pole sana. Bana, hii ni Mpaka Home. Mchungaji anatuambia stori yake jinsi ambavyo kufa kutupwa kwenye kaburi la futi 4 na baadaye kuja kuokolewa na mtu ambaye hakumfahamu na kujikuta yuko hospitali na kupewa taarifa wazazi wake kuja kumchukua na baadaye kuja kumtambua yule ambaye alikuwa anamfanyia mateso hayo yote. Nia ilikuwa ni kumuua ili aweze kufanikiwa kwenye biashara zake. Tayari mchungaji, kesi imekwisha. Baada ya kesi kwisha, akili yako bado ilikuwa inawaza Dar es Salaam?
Akili yangu ni Dar es Salaam. Na nikachukua mwendo ule ule niliochukua mara ya kwanza, kwa sababu hela imeshaisha na sina tena na sina namna. Lakini ibidi niwaage wazazi kwamba mimi madam niko hai na Mungu amenilinda, Ameniokoa kwenye kifo, sitaacha.
Kuogopa?
Sikuogopa. Nikasema liwalo na liwe na Mungu atanisaidia. Nikachukua njia ile ile mpaka nikafika Iringa mjini. Na Iringa mjini nikafanya kazi zile zile za mama ntilie, kusaidia mama ntilie. Na baada ya hapo nikapata pesa. Nikapanda gari kutoka Iringa mjini nikaja mpaka Ilula. Ilula nikapanda gari mpaka mahali panaitwa Rwambuyuni. Rwambuyuni pesa niliyokuwa nayo imeisha. Nikatafuta kazi kwa Msomali mmoja. Yule Msomali alikuwa na kihoteli hapa pembeni mkono wa kushoto kama unakuja Dar es Salaam. Alikuwa kuna msikiti hapa, kulikuwa kuna kihoteli hapa, Msomali yuko pale. Baadaye aliposema ananiajiri kwenye masuala ya hoteli, baadaye kumbe akanipeleka kwenye masuala ya kulisha kuku na kwenda kulima nyanya. Kwa hiyo nikaanza kulima nyanya, mshahara umepanda, nalipwa shilingi 3,500. Kutokea pale nalipwa 3,500, nikafanya pale miezi mitatu. Na nakumbuka pale nilipata mateso makubwa sana. Nilikuwa nalala na kuku. Mtumishi wa Mungu, nilikuwa nalala na kuku, na mahali kuku wako hapa nalala chini hivi umejifunika, na kuku wanakuja wanapanda mgongoni, wanakunya, wanafanya chochote. Lakini nilivumilia, maana akili yangu inanituma Dar es Salaam. Akili yangu inasema Dar es Salaam. Sikuona yale mateso ya Rwambuyuni, sikuona mateso ya kunyewa na kuku, lakini niliona akili yangu ni Dar es Salaam. Na baada ya pale siku moja ikiwa imeshafika jioni, nikaamua kwenda kuja kusimama barabarani nikiaga kwa huyu bosi wangu kwamba nimepata tatizo, natakiwa kuondoka. Na baadaye aliniruhusu na zile pesa zangu, nakumbuka tulikuwa tunawekewa zamani, alikuwa mshahara wako unawekewa hata kama miezi mitatu. Nikawekewa ule mshahara, kwa bahati nzuri akanipa, na nikavizia gari ambaye ni lori inayokuja Dar es Salaam. Nakumbuka niliomba gari ya kwanza wakanikatalia na ile hela. Niliomba kwa sababu nilikuwa kama na 7,000 hivi na no, nilikuwa kama na 9,000, 10,500. Nilikuwa na 10,500. Kwa hiyo nikawaomba na shilingi 5,000 ili anikubalie nije Dar es Salaam. Kumbuka Dar es Salaam sina ndugu yoyote. Sina, okay, nina ndugu lakini sijui anakaa wapi, na sikumtaarifu kwamba mimi ninakuja Dar es Salaam. Na unakumbuka alikuwa anasisitiza kwamba nataka mtoto wa dada yangu aweze kusoma. Kwa mimi nimekuja kama mimi, nimesema nitaenda kupambana na Mungu atanisaidia. Kwa baadaye nikaomba gari ya kwanza wakanikatalia. Gari ya pili wakanikatalia. Gari ya tatu wakanikatalia. Lakini kulikuwa kuna abiria ambao waliingia. Mimi nikawaza, hawa wananikatalia na hii hela wamenikatalia magari haya, ni nani atakayenisaidia? Nilipoona gari inaondoka wakati abiria wengine wako ndani, lile lori, na mimi niliamua kukimbiza lori, nikadandia lori, nikaenda kujificha, lilikuwa kuna matenga pale, nikaenda kujificha huko ndani, nikaja mpaka Dar es Salaam bila kulipa nauli yoyote. Nilipofika kipindi hicho Ubungo pale, kwa mtumishi wa Mungu Gwajima, kwa chini kidogo kulikuwa kuna foleni kubwa sana. Nikashuka kwenye foleni kwa kuelekea nielekee wapi, ndio nimefika Dar es Salaam.
Hiyo ilikuwa ni mwaka gani mtumishi wa Mungu?
Hii ilikuwa ni mwaka ni 2001 kuelekea 2002.
Umeingia Dar es Salaam, uliposhukia upajui, nini ulifanya kwenye jiji lenye mataa barabarani? Na umetoka Iringa kulikokuwa hakuna mataa ya barabarani.
Sikujua anafanya nini, lakini baadaye nilianza kutembea kama mwenda wazimu. Na kipindi kile kulikuwa tuna rambo, zile rambo kubwa kubwa, nyeusi, nimeweka nguo na nimeweka na vitu vitu kadhaa. Nikaanza kutembea tu kwenda ya mguu. Unajua watu wa vijijini tushazoea kutembea, na nimetembea kutoka, nikaanza kutembea tu kokote na kwenda kokote. Lakini baadaye nilikuja nikajikuta niko stesheni. Nikajikuta niko stesheni. Na kule stesheni kuna kisa kikanipata. Hapo stesheni nikakutana na watu ambao sasa hivi tunaweza tukasema ni matapeli. Ambao wale watu walianza kuniambia, oh, kuna sijui sisi tumetoka Sumbawanga tumekuja hapa, dada yetu si aliolewa akafanya nini akarushiwa si nini uchawi, tumekuja hapa na sisi baba yetu ni mchawi, ni mganga mkubwa sana, kwa hiyo tumekuja hapa tunamtafuta kwa mtu ambaye anaweza kumjua akafahamu hospitali hiyo tunayesema tutampa pesa. Kumbe walikuwa ni matapeli. Na baadaye wakafanikiwa, baadaye wakaanza kuniambia nimerogwa sijui nini, wakataja baba yangu, wakataja sehemu niliyotokea, na baadaye wakaniambia nina bahati sijui nini nitaokota pesa. Baadaye wakanyang'anya nguo, nikavua viatu vizuri, nikavaa viatu vibovu na manini. Baadaye wakaniambia niondoke nisiangalie nyuma, huku nyuma kumbe wakachukua kila kitu wakaondoka nacho na pesa na kila kitu.
Kifupi walikutapeli.
Kifupi walinitapeli.
Umetapeliwa uko railway station. Nini ulifanya?
Hapo nilianza kutembea naenda nisiko kujua, lakini baadaye nilijikuta nafika feri. Feri hapo kivukoni. Na hapo kivukoni namkumbuka mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Sharifu. Na yule Mzee Sharifu mpaka leo hayupo tena duniani. Na ilikuwa ni kipindi cha Ramadhani, mwezi mtukufu.
Na nikafika pale nikajielezea nimetokea wapi, mimi ni mtu wa wapi, nikaelezea kwa namna, kwa mazingira yalivyo. Na yule mzee Sharifu alinikatalia, lakini kulikuwa kuna dada pale alikuwa anaitwa Saumu, ambaye yule dada alikuwa ni mtu wa Tanga, lakini alikuwa anapika pale, alikuwa anapika kile ni iftari, alikuwa anaandalia wale wavuvi iftari. Huyo ndiye aliyenikubalia. Kumbuka hapo sasa nina nguo moja chafu na suruali moja na ndara chini na huku juu nina shati moja. Huyo ndiye aliyenikubalia. Na kumbuka kipindi hicho alikuwa anaishi Kinondoni Moscow. Kwa akanichukua akanipeleka mpaka Kinondoni Moscow. Nikawa naishi Kinondoni Moscow na kuja kumsaidia Feri. Tunaishi Moscow na kuja kumsaidia. Na baada ya hapo nikaamua sasa nikapata kazi ya kuuza visheti, kule Kigamboni. Nikapata kazi ya kuuza visheti, nikawa nakuja nauza visheti kwa wavuvi. Sasa wakati mwingine wananichanganya na wanachukua visheti wanaondoka navyo, sijui nani alikopa, sijui nani alilipa. Kwa hiyo nikawa nimefanya kazi kwa muda mrefu ambayo haina malipo, na baadaye waliamua kunifukuza kwamba sasa wewe tumeamua kukusaidia lakini hauwezi kusaidika. Kwa baadaye nikarudi tena feri. Nikapata mtu mmoja akanianza aanze kunifundisha kazi za uvuvi. Kwa hiyo tukaanza kwenda kwa ajili ya kwenda kuvua na nini, lakini baadaye niliona ile kazi siwezi. Baadaye nikaamua kuacha, nikaambiwa naacha. Nikapata jamaa yangu mmoja alikuwa ni mtu wa Dodoma, akaniambia kuna kazi mahali ya kuuza maji ya uhai. Kipindi kile yalikuwa ni maji kwa Bakhresa pale fire ya plastiki ya kwenye ya 50 50. Sasa kipindi kile haikuwa ya 50, kipindi kile ilikuwa ya 20. Kwa hiyo akanipa hiyo dili, tukaanza kwenda kuchukua maji ya kuanza kutembeza. Kwa hiyo nikaanza pale kutembeza, kutembeza, kutembeza. Nikaona ile kazi sasa imenichosha, nikaamua kupata kazi nyingine ya kuuza kahawa, lakini mshahara ulikuwa ni kulala na kula.
Jiji ushalijua, mitaa ushaifahamu ya Dar es Salaam. Baada ya kuuza kahawa,
Baada ya kuuza kahawa kabisa, nimefanya kazi nyingi hapo katikati ya kuuza dagaa, kuuza genge, nikawekwa ndani. Kuna mtu akatokea kunidhulumu kwa sababu hataki kunilipa mshahara. Nilipotaka nilipe mshahara akanipeleka polisi, nikalala polisi wa Samaria Wema, wakaja kunitoa kule kwa Ziziali, mtoni kwa Ziziali. Na baada ya kutoka hapo nikaingia kuuza dagaa Kariakoo Shimoni, nikaajiriwa na jamaa mmoja anaitwa Mkude, namkumbuka. Na baada ya pale sasa kuajiriwa, kwa hiyo nikafanya fanya ile kazi, tukawa tunaishi Kigogo, Kigogo mwisho. Na baada ya hapo nikapata dili ya kuanza kazi ya ulinzi. Nikapata kazi ya ulinzi, na kumbe aliyenitafutia kazi ya ulinzi yeye ndo alikuwa anakula mshahara, mimi nafanya kazi ya ulinzi. Kwa nikawa nalinda Kariakoo, natembea ya mguu mpaka Vingunguti kwa pale kwenda kwenye paredi, narudi Kigogo, nikienda kuuliza mshahara wanasema mshahara kaka yako alishachukua. Kwa baada ya hapo sasa ni baadaye nikaanza sasa mwenyewe, nikapata mtaji, kuhangaika kwa watu, nikapata mtaji, nikaanza kutembeza mayai. Nikatembeza mayai, nikatembeza mayai. Baadaye nikaona kwanza naenda, naenda, naenda. Kuna mahali nilikuwa nakaa nimempata na ndugu, nilikuwa nakaa pale kwake. Baadaye alipoona kama ni mtu mwenye mafanikio simsaidii, akaamua kunifukuza nyumbani kwake. Na baada ya kunifukuza nikaanza kujitafutia mwenyewe nitaanza kufanya nini. Kwa baadaye nikaanza kujiingiza sasa, maisha yameanza, nikaanza kujiingiza kwenye vikundi vya kuigiza, vya kina nani na nani na nani. Na baadaye mwaka 2003 mwishoni kabisa ndio sasa nikaanza kutembea kutoka Kigogo kuja Mabibo NIT pale. Kulikuwa kuna kanisa, nikaanza kwenda kwenye hilo kanisa, kulikuwa kuna bendi, ndio nikaanza pale kuja kusali, na baadaye maisha yangu yalianzia pale na nikaanza kuwa mwimbaji pale. Kukaundwa bendi ambayo ilifanya vizuri sana, ilikuwa inaitwa bendi ya Penueli. Nikaanza kujiunga pale, na kwenye hiyo bendi nikaanza kujulikana kama Andrew Kiwelu.
Andrew Kiwelu huyu hapa mwamba, umejipata. Baada ya kuingia kwenye bendi na kuanza kujipata kuwa mwimbaji, ilikuwaje kwenda kuwa mchungaji?
Nilitumika sana kwenye haya masuala, lakini pia pale kulikuwa kuna huduma zile za kiroho ambazo nilikuwa nafanya maombi, deliverance kwa watu. Kwa na mimi baadaye nikaanza kushangaa, napenda sana kuombea watu, napenda, yani natamani nione watu wanafunguliwa, natamani nione watu wana, lakini sijui, bado sijafundishwa kwamba ni nini kinachokijisikia. Lakini baadaye nikaanza kusikia, nikikaa hivi naanza kusikia kama sauti inasema, wewe ni mtumishi wangu, wewe nimekuita. Lakini nikawa sielewi kwamba naongeleshwa na nani na kipi kinacho, na najua ni mawazo yangu. Kwa ni sauti ni inatoka, lakini baadaye nilikuja nikajua ni sauti ya Mungu ndiye alikuwa ananiongelesha kwa habari ya mimi kutumika.
Sauti ilikuwa inatoka wapi?
Lakini wakati unajua kwenda kutumika ni mchakato. Kwa pale ilipofika yakatokea aliyotokea pale, nikaondoka pale. Nikaenda sehemu, nikaondoka pale. Nilipokuwa pale, kuna mambo yalitokea, nikapata watu wadhamini, wakanidhamini, nikaanza kusoma shule pale Mbagala. Na baada ya kusoma, nakumbuka wakati tunatembea kwenye mashule, tulikuwa tunatembea kwenye mashule na ile bendi kwa ajili ya kwenda kuimba na kufanya maombezi kwenye mashule mbalimbali. Na ninakumbuka kuna watu ambao nilikuwa nashirikiana nao. Mmoja ambaye leo ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana, anaitwa Apostle Nick Shaboka. Nafikiri wewe pia unamjua Apostle Nick Shaboka.
Na anafanya vizuri sana.
Anafanya vizuri sana Nick Shaboka pamoja na Rose Shaboka. Na tulikuwa na watu kama kina Angel Bernard ambao ni waimbaji wakubwa ambao tulianza sasa kipindi hicho wa kuanza kwenda kwenye mashule Mbezi Beach High School, kwenda wapi. Kipindi hicho kulikuwa kuna Azajangwa, wana Azajangwa kule, hivyo tukaanza hivyo, na baadaye tukaenda mahali kwenda na mtumishi kwa ajili ya kwenda kufanya maombi. Na wakati nilikuwa naimba, kwa sababu nilikuwa napenda kuabudu, kumbe kuna mama mmoja ambaye alikuwa na uvimbe wa tumbo, na ule uvimbe wa uzazi alikuwa ameambiwa ni hela nyingi sana, anatakiwa kwenda India kipindi kile akafanyiwa operation. Lakini wakati naimba ule uvimbe ukapasuka. Huyo mama akapokea muujiza pale. Huyu mama alikuja akanipa gari. Ile gari ilikuwa inaitwa, kipindi kile gari ilikuwa inaitwa Stima. Ile gari ilikuwa inaitwa Stima. Na kwa sababu nilikuwa chini ya mtu, yule mtu akatengeneza njama. Baada ya mimi kupata fursa ya kwenda kusoma, ile gari siko kwake na mimi ninakaa kwake sasa. Akatengeneza fursa kuja shuleni na askari polisi. Na shangaa siku hiyo kwa sababu ilikuwa ni boarding. Nakaa kule, anasema tumekuja, na shangaa maaskari wamekuja, tumekuja kumchukua huyu ni mwizi. Kwa hiyo nikachukuliwa, nikaletwa kwenye kituo cha Urafiki. Nikakaa Urafiki pale kama wiki moja. Hakuna suluhisho lolote. Baadaye ikapigwa pigwa, nikapelekwa mahakamani, mahakama ya Kinondoni. Pelekwa mahakama ya Kinondoni, nikahukumiwa. Nikaenda mimi Keko. Nikakaa Keko miezi miwili.
Kwa kesi gani?
Kwa kesi ya wizi, nimeiba vyombo vya kanisa ambavyo sikujua nimeibaje, imekuwaje.
Mtumishi wa Mungu ameiba vyombo vya kanisa. Kulikuwa na ukweli au alikusingizia?
Hakukuwa na ukweli wowote, lakini baadaye nilikuja nikajua ilikuwa inatengenezwa ili gari niliyopewa. Kipindi kile kulikuwa na gari za maana, ile gari yangu ilikuwa ya maana zaidi. Kulikuwa kuna gari zilikuwa inaitwa Baruni, Chesa, si nini, hizo ndio zilikuwa gari hizo. Mtu alikuwa na baruni, unaonekana una gari. Sasa mimi nikaletewa gari kwa sababu nilipewa na mtu ambaye ni mtu mwenye pesa, gari inaitwa Stima, Stima hiyo gari. Kwa hiyo ikatengenezwa njama ya mimi nipeleke kule, huku nyuma ibadilishwe hati miliki ya ile gari ibaki na yeye. Kwa hiyo baadaye Mungu naye akaja akanitoa gerezani mimi kwa mimi kushangaa. Walikuja kunitoa watu ambao siwajui. Nikaingia baadaye, nikaingia mtaani, nikaanza kuishi kwenye mabaa, mtumishi wa Mungu. Nikaanza ya gari yangu haipo tena.
Gari yako
Na kule kwa mtumishi siko tena kule. Na niliambiwa mwizi na CV yangu imeshaharibika. Siwezi kurudi kule tena. Na kila mahali na washirika walikuwa wananiona mimi ni mwizi. Kwa hiyo hakuna anayenipokea, hakuna anayenisikiliza, sina haki yoyote ya kwenda kuambia hapa kulikuwa kuna gari yangu ama kuna chochote ambacho mimi kinaweza kikanisaidia. Kwa hiyo nikaingia mtaani, nikaanza kuishi kwenye mabaa na kula makombo ya watu. Mojawapo ya baa ambayo nilikuwa naishi ni hapa Mabibo Hostel. Kuna baa inaitwa Kona Bar, iko chini hapa kidogo. Sasa hivi wamejenga kituo cha mafuta. Hapo ndio nilikuwa naishi hapo. Kulikuwa kuna watu pale wanauza vyakula, na nikaamua kwenda pale kwenda kujikabidhi pale. Na ndio pale nikaanza pale mchana naenda Buguruni kubeba mizigo, lakini usiku nakuja kulala pale. Lakini baadaye akaja akatokea ndugu yangu mmoja alikuwa anaitwa, ni mtumishi wa Mungu sasa hivi ni mchungaji, anaitwa Wilson, ambaye alikuja akanichukua. Alikuwa anafanya kazi pale Kimara Baruti. Kwa wakati wa Usiboi. Kwa hiyo pale baadaye akaamua kunitoa kwamba usio unakula hapa unateseka, uwe unakuja kula kule, lakini unakuja kulala wapi? Unakuja kulala Mabibo Hostel. Kwa hiyo nikavumilia, nikavumilia, nikavumilia. Huko nimepata kanisa lingine, Jumapili naenda kwenye kanisa lingine ambalo huko kwenye kanisa nilikuwa naenda mimi nilikuwa kiongozi wa sifa. Na baadaye alikuja mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Prophet Musa kutoka Kongo. Huyo ndo alikuja akathibitisha kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Akaniambia, Mungu ameniambia wewe ni mtumishi wake. Pamoja na yote uliyopitia, lakini Mungu amesema amekuita. Na nikiona hivi mbele yako naona kuna kusanyiko kubwa la watu ambao wanakusubiria. Naona unaombea watu na watu wanapona. Kwa ile ikachukua muda, ikaenda, unajua unabii kwenye process. Kwa baadaye nikaanza kutoa nyimbo zangu mwenyewe sasa.
za Injili.
Injili kabla ya kuwa mchungaji ndio nikaanza kutoa nyimbo zangu mwenyewe. Albamu yangu ya kwanza ilitoka mwaka 2000 na Na sita ambayo ilikuwa inaitwa Iteni Jina la Yesu, na ambayo ilifanya vizuri, ikaanza kunitambulisha kama Andrew Kiwelu. Na baadaye nikajulikana kwa uimbaji, kwa uimbaji, kwa uimbaji, na baadaye Mungu akawa ameniita sasa kuthibitisha lile neno ya kwamba mimi sasa nitatumika na kofia mbili, uchungaji pamoja na uimbaji.
Unaanza kuwa mchungaji. Kanisa lako la kwanza kabisa kuwa unaliongoza lilikuwa kanisa gani?
Sikuanza kuongoza kanisa la kwangu, lakini Mungu alinituma kwenye makanisa kadhaa mbalimbali ikiwemo Tanzania na nje ya Tanzania kwa ajili ya kwenda kuhubiri, kwenda kuombea watu. Na kwa hiyo nilianza kwa namna hiyo. Lakini baadaye sasa kanisa likaja baadaye ambalo Mungu aliniambia sasa kwenda huko na kule inatosha, nataka sasa usimame wewe na uniinulie madhabahu.
Ulitumia muda gani mpaka unakwenda kuoa Nairobi, Kenya? Na nini kilikupeleka Kenya na sio Tanzania?
Kilichonipeleka Kenya ilikuwa ni uimbaji. Kumbuka nilisema hiyo albamu yangu ya kwanza ilinitambulisha, ikanipeleka, ikaanza kunipeleka Kenya, ikanipeleka Malawi, ikanipeleka Burundi, na kumbuka ilinipelekaga Zambia. Kwa hiyo safari zangu zikaanza kuwa hivi. Na baada ya kupata kibali Kenya, nikapata kibali sana kwenye mji fulani. Huo mji nikaanza kuambia nianze kufundisha masuala ya uimbaji. Kwa hiyo nikaanza kufundisha masuala ya uimbaji na mke wangu nikampatia hapo kwenye wanafunzi ambao nilikuwa nawafundisha kuimba.
Bado mikosi ilikuandama. Mwanamke uliokuja kumuoa ndiye ambaye ulikuja kupata naye misiba ya watoto mara 7. Kila mtoto ambaye ulikuwa ukibahatika kupata anafariki. Hii haikukuvunja tena moyo?
Hiyo haikunivunja moyo kwa sababu unajua Mungu akisema ndio, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kupinga. Lakini pia mimi nilikuwa ni mtu ambaye kutokea nilikotokea nilikuwa nafuata sana direction za Mungu. Kwa mara nyingi Mungu alichokuwa amenisaidia, alinisaidia sana roho ya kuomba. Nilikuwa napenda sana maombi. Nilikuwa napenda sana kuomba. Kwa hiyo kwenye kuomba unamsikiliza Mungu. Kwenye kuomba utaongea na Mungu, utapata maelekezo kutoka kwa Mungu kwamba hapa fanya hiki, hapa fanya hiki, hapa fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo hata yule mke mimi alinipa Mungu. Sio kwamba mimi nilimpata tu, lakini Mungu alinionyesha mwenyewe. Na akanionyesha, nikamuuliza, nikabishana na Mungu kama siku 3 siku 4, lakini Mungu nilimwambia kama Mungu unataka kweli kwamba huyu umesema mimi ni mke wangu, kwa sababu sikuja huku kwa ajili ya kuoa, nimekuja kwa ajili ya huduma. Lakini kama umesema nitapata mke huku, naomba unipe ishara ambaye itaonyesha yule mimi ni mke wangu. Kwa hiyo kiukweli wakati siku hiyo nimeenda kufundisha na nimeenda kufundisha siku hiyo alikuwa amekuja na socks, amechukua dozen ya socks na hajui kwamba nitampaje mwalimu, na yeye hakuwa amenipa kwa sababu ya nia kwamba kwa sababu ananitaka, no, lakini alikuwa ametaka kuadapt kile ambacho Mungu aliweka ndani yangu. Kwa akawa anaogopa kuniambia, lakini Mungu akaniambia huyu mtu amekuja na socks leo. Nikamuuliza tu, mke wangu anaitwa Lucy, nikamwambia Lucy, socks zangu ziko wapi? Alishangaa kwamba ni nani amemwambia, kwa sababu mimi hakuniambia na hakuna mtu yeyote ambaye alimwambia. Kwa hapo ndo nilijua Mungu ameniambia kwamba yule ni mke wangu. Kwa hiyo baadaye kwenye process hizo tukafuata process, nikamuoa na harusi nikaifungia Dar es Salaam, na ndio tukaanza huo mchakato wa kupata watoto na wakufa na huyu na kule na kule, lakini sikukata tamaa kwa sababu Mungu ndio alinipa yule. Kwa kama isingekuwa Mungu mimi nisingeendelea kumng'ang'ania, na Mungu asingenipa kuendelea kunipa moyo wa kuvumilia kuendelea kuwa pamoja na yeye.
Majirani na marafiki wa karibu wakaanza kutoa maneno ya kwamba mtumishi wa Mungu anawatoa watoto wake ili aweze kupaa, yani kumaanisha kuwa mtu mashuhuri. Hii haikukuvunja moyo?
Iliniumiza sana mtumishi wa Mungu, iliniumiza sana, lakini unajua kwa sababu mimi nilikuwa najua ndani yangu ukweli wa mtu anaujua mtu mwenyewe na Mungu aliyemuumba. Kwa hiyo mimi nilikuwa na ukweli ndani yangu na Mungu aliyeniumba. Kwa hiyo mimi sikufanya kile kitu na nikasema haya ni maneno ya wanadamu, japo unaumia kama mwanadamu, lakini niliendelea kumsubiri Mungu kwamba siku moja wataona kwamba Mungu huyu ninayemtumikia ni Mungu anayetakiwa kuogopwa na ni Mungu ambaye anatakiwa, ni Mungu anayeweza kuokoa. Kwa hiyo niendelea kuvumilia kwenye yale maneno yote, lakini kwenye hii safari kulikuwa kuna maumivu makubwa mengi tu, kwa sababu nakumbuka siku moja kisa ambacho pia ambacho kidogo kiliniumiza. Ilifikia muda wa mke wangu kujifungua.
Nafikiri yule mtoto alikuwa ni mtoto wa 4 ama wa 5 hivi. Ilifikia muda wa mke wangu kujifungua na nikampeleka kwenye hospitali fulani ambayo sitaitaja. Lakini tulipompeleka pale akajifungua, na baada ya kujifungua baadaye, baada ya kukaa, tulikaa pale kama, kwa sababu akawa anasumbuliwa na nini, tukakaa kama wiki au wiki moja na hivi. Lakini baadaye tukaamua, baadaye sasa mtoto akaondoka. Na yule mtoto kuondoka tulikuwa hatuna hela.
Kuondoka kwa maana ya kufa.
Alikufa. Kwa hiyo tulikuwa hatuna hela. Kwa hiyo tukakodisha Uber. Hiyo Uber tukakodisha mpaka Kimara. Na kufika mpaka Kimara kule tunakoelekea ni Kimara ndani ndani. Kwa yule wa Uber alisema mimi gari yangu siwezi kupeleka kwa sababu huko kuna makorongo mengi. Kwa hiyo ninaomba mchukue maiti yenu muweze kutembea wenyewe kwa mguu au mchukue usafiri mwingine. Na hatukuwa na hela yoyote mfukoni. Mimi nikabeba ile maiti, nikamshika mkono mke wangu, tukaanza kutembea ya mguu, tunaelekea nyumbani. Na njiani tulikuwa tunajitia moyo. Maumivu makubwa ya mke wangu na mimi na maumivu makubwa. Njiani tunajitia moyo, nikamwambia mke wangu, sikukuoa kwa sababu ili unipe watoto. Kama Mungu ameamua kuchukua mtoto na huyu, basi tumsubirie Mungu atatupatia mwingine na tuendelee kuamini katika yeye. Kumbuka tumeendelea kutumika kwenye madhabahu, tumewaambia watu kwamba Mungu anaweza, tumewaambia watu kwamba Mungu anaponya, tumewaambia watu kwamba Mungu anaokoa, na sisi acha tuokoe huyu ambaye tumewaambia watu kwamba Mungu anaokoa. Kwa hiyo tulipofika nyumbani tukaamua kumwambia mwenye nyumba, kwa sababu tulikuwa tumepanga, tukamwambia tumefiwa na tu hapa tumekuja na maiti. Kwa sababu tulikuwa tuna hela na lile swala halitaki kutangaziwa process za kwenda si serikali za mtaa wala wapi. Kitu ambacho kilifanyika, yule mwenye nyumba alisema tuite tu majirani mnao wajuana nao tu, tushirikiane nao na tusubiri ikiwa usiku kabisa kwenye mida ya saa 2 ya kuelekea saa 3, twende tutafute mahali popote tuchimbe shimo tufukie huyo mtoto. Na kweli tukafanya vile, tukaenda mahali tukachimba shimo tu, sio makaburini, kwa sababu tunaogopa kwamba tukianza kutangaza msiba yataanza mambo mengine na hatuna hela. Basi tukaenda tukachimba shimo mahali fulani, tukafukia yule mtoto na tukarudi nyumbani. Hicho kisa kiliniumiza sana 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 sana. Niliumia sana.
Pole sana. Stori yako ni ndefu sana mtumishi. Sasa tuambie, kwa sasa unahudumu kwenye kanisa gani?
Kwa sasa mimi nipo kanisa linaitwa Soul Healing Ministries ambayo niko chini ya mtu, na mimi sasa kanisa langu kwa sasa lipo Iringa. Nimefungua kanisa Iringa. Mungu aliniambia nifungue kanisa Iringa, alinituma Iringa. Dar es Salaam kuna matawi mengi, lakini Mungu alinituma niende Iringa. Kwa hiyo kanisa langu sasa liko Iringa, Soul Healing Ministries Tanzania.
Asante sana. Mimi nadhani cha kumalizia, mtu akitaka kukutafuta na kukupata anakuonaje?
Cha kwanza mimi napatikana kwenye simu, nina namba za simu, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye Facebook naitwa Andrew Kiwelo, kwenye Instagram naitwa Andrew Kiwelo, na YouTube naitwa Andrew Kiwelo. Kuna nyimbo ziko pale, kuna shuhuda ziko pale. Lakini pia kama naweza nikaruhusiwa kutaja namba za simu ni sawa. Okay, namba zangu za simu ni 0716 47 0104, 0716 47 0104. Kwa ushauri na kwa maombezi pia nitakuombea, lakini pia wenda una kitu ambacho unataka kuzungumza, unataka kujifunza zaidi, nipigie kwenye hizo namba, ziko kwenye WhatsApp na kawaida utanipata.
Bana, mtumishi wa Mungu Andrew Kiwelo amezungumza mengi ambayo amepita kwenye maisha yake kwenye kipindi cha Mpaka Home. Kimekuwa cha tofauti, lakini nadhani kuna kitu umejifunza wewe mtazamaji wa Global TV. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume, na nyuma ya kamera ni Master Zakaria, ndio amesababisha hii picha ambayo imenyoka kama lula. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza Tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.